Ukitaka kujua mambo ya Mungu lazima uwe na roho ya Mungu.
Ndiyo. Amen.
Ukitaka kujua mambo ya Yesu lazima uwe na roho ya Yesu.
Amen.
Neno hili liwe uzima kwako na Yesu akutendee mema. Amen. Chukua nafasi ya kukaa.
Amen.
Kichwa cha somo andika, ondoa mawazo ya kibinadamu.
Amen.
Mawazo ya kibinadamu
Ndiyo.
hayana nafasi mbele za Bwana Yesu.
Amen.
Tunapotaka Yesu atutendee mema, tunapotaka Yesu atupiganie, tunapotaka Yesu atubariki, lazima tuanze kubadilika tunavyowaza.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Shetani ni mawazo
Ndiyo.
na Yesu ni mawazo.
Amen.
Hata wakati Yesu alikuwa akiongea na wanafunzi wake, alikuwa anaangalia, anawaambia, mnawaza nini moyoni mwenu?
Ndiyo. Amen.
Yale mawazo unayoyawaza kwenye moyo wako ndiyo yatakayoleta uharibifu au baraka au mema katika maisha yako.
Ndiyo. Amen.
Ili Yesu akutendee mema, lazima ubadilike unavyowaza.
Ndiyo. Amen.
Mtenda maovu hata akiambiwa jambo lolote
Ndiyo. Amen.
anawaza uovu.
Kweli.
Mwizi anawaza kwamba watu wote ni wezi.
Ndiyo.
Mzinzi anawaza kwamba watu wote ni wazinzi.
Kweli.
Tapeli anawaza kwamba watu wote ni matapeli.
Ndiyo. Kweli.
Kile anachowaza ndicho atakachokiona kwa wengine.
Ndiyo. Amen.
Ukiwaza utakatifu, utakatifu utaanza kuwa kwako.
Ndiyo. Amen.
Ukiwaza mema, mema yataanza kutokea kwako.
Ndiyo. Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema Yesu ni mawazo yangu.
Yesu ni mawazo yangu.
Sema Bwana Yesu ni mawazo yangu.
Bwana Yesu ni mawazo yangu.
Sema tena Bwana Yesu ni mawazo yangu.
Bwana Yesu ni mawazo yangu.
Angalia,
Ndiyo.
kuna mtu ambaye alipewa dhamana ya kuongoza kanisa.
Ndiyo.
Alipewa dhamana ya kuvunja milango ya kuzimu.
Amen.
Lakini huyu mtu alipobadilika kimawazo,
Ndiyo. Amen.
Yesu mwenyewe akamwita, wewe ni shetani.
Ndiyo. Kweli.
Nimejifunza jambo moja.
Ndiyo.
Hata wewe ambaye unapenda kumtumikia Yesu, tambua neno hili.
Amen. Ndiyo.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Unaweza ukawa wa shetani au ukawa wa Yesu.
Ndiyo.
Inategemeana umeruhusu nini.
Amen.
Kile ulichoruhusu ndo kinakubadilisha wewe kuwa wa Yesu au kuwa wa shetani.
Amen.
Huyu mtu nitamtaja.
Ndiyo.
Alipokuwa anasikiliza sauti ya Yesu, huyu mtu akawa wa Yesu.
Amen. Amen.
Lakini alipobadilisha mawazo, akaweka mawazo ya kibinadamu, Yesu akamwambia ule mtu yule yule aliyekuwa wa Yesu, akamwita ni shetani.
Ndiyo. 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 Amen.
Unaweza ukawa umeokoka miaka mingi,
Kweli.
lakini ukishaanza kubadilika kimawazo,
Ndiyo.
jua tayari ni shetani. Yesu hutumia mtu na shetani hutumia mtu.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana uwe makini sana.
Amen.
Na kile mtu anachokushawishi au anachokuambia katika maisha yako, kama kinakupeleka kwa shetani, basi ujue ni shetani huyo.
Ndiyo. Amen. Ninasoma kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 17 na wa 18 kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu anawajibu watu, anawaambia,
heri wewe Simoni
heri wewe Simioni Bar-yona,
Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili,
kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hivyo.
bali Baba yangu aliye mbinguni. Naam, nakuambia wewe ndiwe Petro,
Nakwambia, sikia jamani, Yesu anamwambia wewe ndiwe Petro.
Petro, na juu ya mwamba huu.
Endelea. Anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, mwamba ni Yesu.
Ndiyo, ndiyo, amen, amen, ndiyo, nitalijenga kanisa langu,
Juu ya mwamba huu, mwamba ni Yesu. Endelea. Anasema nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ishinda. Amen.
Yesu amempa mamlaka nani?
Petro,
Yesu amempa mamlaka nani?
Petro,
Na amemwambia Petro, wewe ndo wa pekee.
ndiyo.
Mambo yote uliofunuliwa yanatoka wapi? Mbinguni, sio duniani. Damu na mwili havitaweza kujua mambo haya.
Amen.
Lakini tunaona Petro anaambiwa kupitia yeye ndio atavunja milango ya kuzimu.
Ndiyo. Amen.
Yaani milango ya kuzimu inamtegemea Petro ili ivunjike.
Ndiyo.
Vifungo vya kuzimu viondoke, vinamtegemea Petro.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Angalia viwango alivyokuwa navyo Petro.
Amen.
Lakini Petro huyo huyo, Petro huyo huyo alibadilika kuwa shetani kupitia mawazo.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Marko 8:33. Yesu anamwambia Petro tena, Marko 8:33,
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Akageuka
Yesu akageuka
akawatazama wanafunzi wake,
akawatazama wanafunzi wake.
akamkemea Petro.
Ay, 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 ay. Akamkemea Petro, Akasema,
Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani.
oh, Petro amebadilika kuwa shetani.
Ndiyo.
Lakini Yesu anaendelea. Kwa nini Petro amegeuka kuwa shetani?
Amen.
Endelea pale.
Maana huyawazi yaliyo ya Mungu.
Kumbe wewe Petro, nimekupa majukumu, nimekupa kazi ya kuvunja milango ya kuzimu, lakini kilichotokea Petro huwazi yaliyo ya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Endelea.
Bali ya wanadamu.
Bali ya wanadamu.
Amen.
Kama mawazo yanaweza yakamtoa mtu aliyepakwa mafuta
Ndiyo. Amen.
kusimama kwenye nafasi, naweza kusema ya kikuhani kabisa, au ya kichungaji kabisa, au ya kitumishi kabisa,
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Amina.
anageuka kuwa shetani kwa sababu ya mawazo.
Amen.
Hajazini, hajatapeli, hajafanya chochote, mawazo tu yakamgeuza kuwa shetani.
Ndiyo. Amina. Amen.
Ondoa mawazo ya kibinadamu.
Amina.
Nasema ondoa mawazo ya kibinadamu.
Ninaondoa mawazo ya kibinadamu kwa jina la Yesu.
Fanya kazi kwa bidii.
Amen.
Kama ni shamba lima.
Ndiyo.
Kama ni biashara, fanya biashara yako iliyo halali.
Amen.
Lakini inapofika kwenye mawazo, waza juu ya ufalme wa Yesu.
Ndiyo. Amen.
Waza juu ya Yesu.
Amina.
Shetani yoyote anapotaka kukuingia, silaha ya kwanza huwa anakubadilisha mawazo.
Ndiyo. Kweli.
Kama unaomba, atakwambia hivyo, kwa nini kila siku uombe?
Ndiyo.
Si unaacha hata mara moja moja, usiombe kila siku. Ni shetani.
Kweli.
Ulikuwa ni mtoaji wa sadaka, ulikuwa ni mwaminifu katika maeneo ya utoaji yale yanayokuhusu au yanayohusika katika ufalme.
Ndiyo. Amen.
Ghafla labda mtu anakuja anakuambia neno, kwa nini wewe kila siku utoe? Kwani wengine hawapo?
Ndiyo.
Mawazo yanabadilisha mtu kuwa shetani.
Amen. Kweli.
Mtu abadiliki kuwa shetani tu kwa mavazi, kwa kuonekana, hata saa nyingine sio kwa kusema tu. Kwa mawazo mtu anaweza kubadilika kuwa wa shetani.
Ndiyo. Amen.
Nikiwa na roho ya kibinadamu, hata ukiniambia una ugonjwa fulani, na mimi mwenyewe naanza kuuogopa.
Ndiyo.
Ah, huu ugonjwa hatari kabisa.
Ndiyo.
Wow, hatari kabisa. Huu hata mimi naendaga hospitali. Huu hata inakuwa hivi.
Ndiyo.
Nikiweka ubinadamu kama wewe, maanake hakuna mtu wa kumsaidia mwenzake.
Kweli.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuokoka ni kuondoa roho ya ubinadamu, kuondoa mawazo ya kibinadamu.
Amen. Amina.
Wewe ni binadamu, lakini usiwe na mawazo ya kibinadamu.
Amen.
Petro aliweza kuwa shetani kwa sababu ya mawazo tu ya kibinadamu.
Ndiyo.
Hajafanya kosa lolote, mawazo tu ya kibinadamu.
Amen.
Unapoamini, unapotambua kwamba Yesu ndio msaada, kwamba Yesu ndio ngome, kwamba Yesu ndio ulinzi, kwamba Yesu ndio kibali chako, kwamba Yesu ndio mema yako, ondoa mawazo ya kibinadamu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Na yeyote anayekuletea mawazo ya kibinadamu, mkatae.
Ndiyo. Amen.
Mwambie mimi nimesimama kwa Yesu.
Amen.
Mawazo ya kibinadamu hayataniongoza.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana mawazo yanaweza kukondesha mtu na mawazo yanaweza kuua mtu,
Ndiyo. Kweli kweli.
na mawazo hayo hayo yanaweza kubariki maisha ya mtu.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata mtu pia unapomwazia mabaya, usitarajie mazuri kwa ule mtu, utaona mabaya tu, kwa sababu ndicho unachowaza.
Ndiyo. Kweli. Amen.
Ukimwazia mazuri, yamkini yale mabaya yatabadilika, yataanza kuwa mazuri.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Mathayo hapo hapo, sura ile ya 15 mstari wa 8 na wa 9, Yesu ameenda mbali, hata mafundisho yasiyo mafundisho ya kibinadamu, hata mafundisho yasiyo mafundisho ya kibinadamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu hapendezwi na mafundisho ya kibinadamu.
Amen.
Kwa Yesu sisi hatuna ushauri nasaha, sisi tuna majibu ya kutoka kwenye hiyo shida.
Ndiyo. Amen.
Haujasema amina kubwa.
Amina.
Hujasema amina kubwa.
Amen.
Hebu nisome pale,
Ninasoma Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 kwa jina la Yesu.
Na wa 9.
Amen. Watu hawa huniheshimu kwa midomo.
Unaona, Yesu anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni rahisi mtu kumheshimu Yesu kwa mdomo. Ni rahisi sana mtu kusema Bwana Yesu atukuzwe, maana anaweza kusema tu.
Ndiyo.
Hata kama amelewa anaweza kusema tu Bwana Yesu atukuzwe. Hata kama ni mchawi anaweza kusema tu Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Yaani hiyo kumheshimu Yesu kwa mdomo hakuna anayeshindwa.
Kweli.
Nasema hakuna anayeshindwa kumheshimu Yesu kwa mdomo.
Amen.
Endelea pale.
Ila mioyo yao iko mbali nami.
Unaona eh? Ila mioyo yao iko mbali. Kwa ni kifaru. Ah, yule ni babangu wa kiroho, hamna shida.
Ndiyo.
Kwa mdomo, lakini mioyo iko mbali.
Ndiyo.
Ah, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa mdomo tunapiga makofi.
Ndiyo.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka, nampenda Yesu. Sasa kuokoka sio kumpenda Yesu. Halo?
Amen.
Kwa mdomo ni rahisi, lakini moyo unakuwa
Ndiyo. Mbali.
Mwambie mwenzako, rudisha moyo wako kwa Yesu.
Rudisha moyo wako kwa Yesu.
Mwambie rudisha moyo wako kwa Yesu.
Rudisha moyo wako kwa Yesu.
Tukisema kwa Yesu labda itakuwa kama fumbo. Mwambie mwenzako, rudisha moyo wako madhabahu ya uzima na amani.
Rudisha moyo wako madhabahu ya uzima na amani.
Sema amen kubwa.
Amen.
Moyo unaleta majibu.
Ndio. Kweli.
Na ndio maana Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Neno linakaa kwenye moyo.
Ndio.
Hazina ya mtu inakaa kwenye moyo.
Amen.
Maana yake ni nini?
Ndio.
Yesu anataka ukae kwenye neno lake.
Amen.
Maana yake ni nini?
Ndio.
Yesu anataka kama unampenda umtumikie kwa hazina zako.
Amen.
Hapo moyo wako hautakuwa mbali.
Ndio.
Endelea pale.
Nao huniabudu
Na wao wananiabudu, wanaabudu vizuri kabisa, wanaimba vizuri, wanahubiri vizuri, yani wanafanya vizuri kabisa, wananiabudu
bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
bure.
Amen.
Kumbe hata sisi wahubiri, sisi watumishi tumefundishwa tusihubiri mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Amen.
Sema amen.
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 Amen.
Pale unapoona jaribu limekuzidi,
Ndio.
sisi tunayo majibu kwa Yesu.
Amen.
Nasema sisi tunayo majibu kwa Yesu kwa ajili yako.
Amina. Ndio.
Ukiwa na mawazo ya kibinadamu, unavikwa sura ya kibinadamu.
Ndio. Kweli.
Nikwambie, uko tayari nikwambie?
Niambie kuhani. Niambie kuhani.
Sura ya kibinadamu inalogeka. Sura ya kibinadamu inaibiwa.
Ndio.
Sura ya kibinadamu inawekewa mikosi. Neno la Kristo linasema
Ndio.
Mungu akaumba mtu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na huyu mtu alikuwa mfano wa Mungu mwenyewe na sura ya Mungu.
Ndio. Amen.
Uwe binadamu lakini uwe mfano wa Kristo.
Amen.
Uwe binadamu lakini uwe na sura ya Kristo.
Ndio. Amen.
Uwe na sura ya Yesu.
Amina.
Haiwezi kulogeka.
Amen.
Wachawi hawawezi kuchukua sura yako wakaitumia.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kama mtu anaweza kuibiwa nafsi,
Ndio.
anashindwaje huyo mtu kuibiwa sura yake? Ndio maana kuna maisha ya kimvuli na kuna maisha ya mtu.
Amen.
Hicho unachoona ni kimvuli. Mtu halisi ni huyo aliyesimama.
Ndio. Amen.
Hicho ni kimvuli.
Amina.
Kuna watu wana maisha ya kimvuli. Mtu halisi hayupo, kashachukuliwa.
Ndio.
Yeye yuko kimvuli.
Kweli.
Anawakilisha kwamba ni Joni, lakini Joni hayupo.
Kweli.
Anawakilisha kwamba ni Amina, lakini Amina hayupo.
Ndio.
Ninasema ubaki kwenye sura yako.
Amen.
Ubaki kwenye sura yako.
Amina.
Sema nakataa sura ya uharibifu.
Nakataa sura ya uharibifu.
Sema nakataa sura ya uharibifu.
Nakataa sura ya uharibifu.
Warumi 1 mstari wa 23, nisome pale. Warumi sura ya kwanza mstari wa 23.
Wakaubadili utukufu wa Mungu
Wakabadili utukufu wa Mungu.
asiye na uharibifu.
Huyu Mungu tunayemwabudu hana uharibifu.
Amen.
Sema Yesu hana uharibifu.
Yesu hana uharibifu.
Sema Yesu hana uharibifu.
Yesu hana uharibifu.
Endelea.
Kwa mfano wa sura ya binadamu.
Watu wamechukua mfano wa sura ya kibinadamu.
Ndiyo.
Angalia, mawazo ya kibinadamu yamekataliwa.
Mafundisho ya kibinadamu yamekataliwa.
Ndiyo.
Sura ya kibinadamu imekataliwa.
Amen.
Ndio maana unatakiwa ujitoe kwenye roho za nyumbani kwenu ili uondoe ubinadamu.
Amen. Amen.
Kuna watu wakisikia jambo kijijini kwao, yani uko radhi kabisa kuacha mambo yote.
Ndiyo. Kweli.
Nimeitwa na bibi kijijini. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ninafuta sura ya kibinadamu kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Ninafuta sura ya kibinadamu kwenye maisha yako.
Ifutike kwa jina la Yesu.
Emfanye misema ifutike kwa jina la Yesu.